Kudadadeki, nipashe viungo leo na meza mtu hadharani. Haiya! Chupi kilemba, mke wangu, hebu nyosha maelezo, huyu ni nani na anafanya nini hapa nyumbani kwangu kabla sijamtafuna mtu bila vilainishi.
Jamani, mume wangu, nawe kwa ushamba hata sijui utaacha lini. Huyu sio mtu, hii zawadi roboti. Mjomba alikuja hizi siku mbili zilizokuwa yupo, katoka safari, ameniletea zawadi roboti, linaongea, linafanya kila kitu hivyo unavyoliona, wala sio binadamu wala sio mzimu kama sisi. Huyu mjomba wangu aliniletea zawadi, alienda kuroga huko Ujerumani, akariba ili roboti akarudi nalo, ndo kaniletea, nakwambia lina maajabu, ngoja na kuonyesha.
We mke wangu, niambie koma, yaani kumbe hilo ni roboti? Nilitaka kushangaa mke wangu, unawezaje kuanza kuniletea michezo ya kihuni, michezo ya kijingajinga, michezo michafu, wakati mume wako ni jabali, jemedali, shababi kwelikweli. Ili kumbe roboti ameleta mjomba. I see. Wazungu hakika ni watu mashetani kabisa. Roboti wamelitengeneza limekuwa kama binadamu. Sasa hili roboti linafanyaje fanyaje?
Mzungu mtu mshenzi sana mke wangu. Eti mke wangu, mme wangu, navyokuambia mimi mwenyewe nilishangaa sana. Yaani hili roboti lina maajabu. Ukiliamuru lifanye hivi linafanya, ukiliambia fanya, yaani kila unachotaka linakufanyia. Na leo nitakuonyesha mfano mume wangu kutoa ushamba. Lakini mbona kama umerudi mwenyewe, hujarudi na nyama vipi?
Ah, nyama nimerudi nayo mke wangu, ila nilifika hapa ili nikuandae kwanza kimazingira, ubadilike upate muonekano mzuri wa kibinadamu. Maana huyo mgeni angefika hapa huko hivi, tungeanza kutafutana. Sasa wewe ikiwezekana kwanza tucheze na roboti, halafu mimi nikishafurahia michezo yake huyo roboti nitamfuata, maana amenivutia kweli kweli bwana roboti. Hebu nionyeshe kwanza mfano na mimi ni enjoy.
Huyu mwanaume naye ndio nini kunieka hapa muda wote, halafu arudi wala nini? Ye hajui kama mgeni, maeneo yananichanganya haya, mtu unaweza kapotea. Ni ghorofa yote hii, magari yanapita pita hapa nkigongwa. Mi nitamfuata huko huko, sikaingilia njia ile pale. Mtu unasimama simama hapa, hata sielewi pa kwenda. Ndio nini? Isije kawa nimetelekezwa hapa hapa, likanshuka, hata njia ya kurudi nyumbani sijui.
Oh!
Lakini wasiwasi ndo akili. Mbona kama sielewielewi? Naona kama mapicha picha. Halafu huyu mwanaume mbona kama nimekuja naye huku kimazingara zingara, sijajielewa. Nimefikaje fikaje huku mimi? Kwani mi nani? Mi si Zinduna jamani. Eti wapenzi watazamaji, mi si Zinduna au nimejichanganya?
Oh!
Chaonabe, nyanyuka twende. Hii ndiyo njia tunaweza kufika alipo dada Zinduna. Ni lazima tuingie chini ya huu mto. Huko ndiko kuna njia ya pekee. Lazima tukamuokoe dada yetu. Hatakuwa na msaada mwingine isipokuwa sisi kujitoa kwa ajili yake. Yaani we Chaupele, wewe unanifanya mimi mjinga.
Umenivalisha miguu yako hii ya rangi mbaya, umenipaka mizizi, eti tukamwokoe Zinduna. Kwani mimi nilimtuma? Nilimtuma kushobokea mijitu asiyejua. Nakwambia nimekuja hapa kwa sababu mama yangu alikuwa analia. Mama anauma. Usingeweza kumwacha mama yangu anasikitika. Eti mwanangu kapotea, toto lenye toto. Bora likafie mbele. Alafu unaniambia eti mimi nizame kwenye hayo maji. Wewe uko sawa sawa kweli? Yaani mimi nikafe kwa ajili ya mtu? Nikizama humo kuna kupumua humo. Kuna majaliwa hapa. Mtoka hapa. Zama mwenyewe kwenye maji. Mimi nakusubiri. Chaunabe, mimi peke yangu siwezi. Hiyo ni kazi ngumu. Ni lazima niipate msaada. Kumbuka nimekupa nguvu. Hao wachawi hawawezi kukuona. Na hizo rangi nilizokupaka usoni ni kwa sababu ya kutokuonekana. Naomba twende ukanisaidie. Jamani, hivi ni kweli kabisa unaridhia ndugu yako afe? Sio kweli. Na huo sio upendo. Naomba tuambatane pamoja. Tafadhali, ufanye kwa ajili yangu na kwa ajili ya dada yetu. Kwa maneno ya upako ujambo, mtu akikusikiliza anaingia laini. Yaani wewe unajua kuongea, hapa umeongea, umenicheka kihisia. Eti umenikumbusha undugu. Undugu hazina yetu. Unaambiwa hata kama debe tupu lako lichukue ukalipigepige litoe kelele. Ndo hivyo, umepewa ndugu ana akili, ndo wako utafanyaje? Ngoja basi hapa tupumzike kidogo, halafu tujiandae kwa mashambulizi. Tuingie huko chini ya maji tukakiwashe. Silikwambia mimi mwenyewe watanikoma wachawi, nitawaonyesha show kweli kweli.